Wekundu wa Msimbazi Simba, raia kutoka nchini Cameroon Peter Passion. Usajili wa kwanza wa wekundu wa Msimbazi Simba kwa ajili ya msimu ujao wa ligi ya NBC, lakini pia Azam Federation na michuano mikubwa kabisa ya klabu bingwa barani Afrika. Simba kiu yao kuona wanatoka sehemu ambako wananasa sana kila siku. Ni sawasawa na ukiwa na gari ndogo kipindi cha mvua lazima uchague sehemu za kupita. Sasa wanajaribu kutengeneza gari yao kuwa gari yenye nguvu zaidi popote waweze kupita, kuona kwamba wanafanya vyema katika michuano ya kimataifa. Willy Essomba Onana ni mchezaji wa aina gani? Sawa, ni top scorer pale nchini Rwanda. Watu wameanza kufananisha. Michael Sarpong kama unamkumbuka, alikuwa amefanya vyema sana akaja nchini Tanzania. Watu wakaenda mbali zaidi wakamzungumzia PS Machine kama unamkumbuka vizuri, Sibomana. Sasa anatoka kwenye ligi ya pale nchini Rwanda, mchezaji mwingine Willy Essomba Onana, raia wa Cameroon. Ni mchezaji wa kaliba gani na anakwenda kuisaidia nini timu ya Simba?
Wakati wanafananisha Michael Sarpong na anamfananisha mchezaji mwingine wanatoka nchi ya Rwanda, wasisahau kumfananisha Meddie Kagere, wasisahau kumfananisha Haruna Hakizima na Fadhili Niyonzima.
Wale ambao wametoka kuchezea kwenye ligi ya Rwanda ya Maana nzima.
Yaani unapokuwa unafananisha vitu lazima pia ufananishe, yaani ubalance.
Sio unafananisha vile vilivyooza na vizuri pia viangalie.
Yes. Yes, lazima vizuri pia uangalie. Kwa hiyo ukimtaja Willy Essomba Onana kwa kile alichokifanya, ni mchezaji ambaye anastahili kucheza katika vilabu vikubwa Tanzania kwa sababu skills zake, anticipation, the way anavyo move, penetration, how to score, ni mchezaji ambaye ukimtazama ana perfect, ana quality ya kucheza katika vilabu hivi vya Simba na Yanga. Cha kwanza ni mchezaji ambaye katika maeneo yote ya juu anacheza. Namba 7 anaweza kucheza vizuri kabisa. Namba 10 anacheza vizuri kabisa. Namba 9 ni the best kwake. Namba 11 anakuua. Kwa ni mchezaji ambaye ukimtazama amekamilika, very perfect. Mguu wa kulia, mguu wa kushoto, ana skills. Nikisema skills ni uwezo wa kumtoka mchezaji mmoja baada ya mwingine kwenda hatua nyingine. Na ukitazama hizi skills, ukitazama magoli ambayo ameyafunga, ni magoli ambayo yamefungwa akianza kutokea nyuma ya box. Sio mchezaji anafunga ndani ya box peke yake. Maana anafunga nje ya 18. Na ukitazama hizi skills za magoli yake zinaanzia akiwa nyuma. Ana move na mpira, anampunguza mtu wa kwanza, ana open space, anafungua chumba, anaenda kwenye chumba kingine kwa ajili ya kusubiri mpira. Maana ni kwamba zile tunasema kwamba ni cone running. Nikisema cone running, kuna vile vidude tunavyoruka vile kama makopo, watu wanaita makopo, lakini zile tunaita koni. Zile unavyoweza kuziruka zile, ndio hivyo kwamba nimetoka chumba hiki nimeenda chumba hiki, nimeenda kupata space pale. Ndicho ambacho kifanya Willy Essomba Onana. Kwa hiyo kile ambacho kimeonekana kwa uwezo wake na kuwa most valuable player kwenye ligi kuu ya Rwanda, maana yake ni kwamba inatosha kusajiliwa na klabu ya Simba. Binafsi yangu mimi, kama atakuja kuwa mchezaji wa kawaida atakuwa ameamua yeye, lakini akiamua kuja na kile ambacho kuja nacho, maana yake ni kwamba ana uwezo wa kukionyesha. Bahati mbaya zaidi ni kwamba taifa letu la Tanzania wachezaji wa kutoka Kameruni huwa hawashaini sana, lakini anaweza kuwa sehemu ya mwanzo kushaini. Mpaka sasa tunaye mchezaji mmoja tu kutoka Coastal Union, Mbaraka Hamza, ambaye yuko pale Coastal Union kutoka taifa la Kameruni.
Na anafanya vizuri sana Coastal Union Baraka Hamza.
Ni bonge moja la mchezaji. Siku moja tulikuwa na Godlisten Muro, mmoja kati ya wachambuzi wa mpira, tulikuwa pale chuo cha sheria, mechi kati ya timu Wajibu na timu Bangaa, alikuwepo Mbaraka Hamza. The way ambavyo kana move, kila mmoja anamwangalia huyu ni nani? Afu watu wengi hawafahamu sababu tu wanasema anacheza Coastal Union, ingekuwa anacheza Simba na Yanga ushamjua. Lakini kwa sababu anacheza Coastal Union wanashindwa kumuelewa. Akiona kule yupo, kule yupo, kule yupo, kule yupo. Na ni mechi ya kirafiki tu. Sasa kama alikuwa anaonyesha kule akiwa Coastal Union, maana angekuwa Simba na Yanga kuonyesha kitu zaidi. Sasa huyu Willy Essomba Onana unaweza kumuunderrate kwa sababu anatokea Rwanda. Si ndio?
Ndio.
Unaweza kumuunderrate kwa sababu anatokea Rayon Sports, hapa tu jirani yetu. Lakini huko jirani yetu ametoka wachezaji wazuri. Si ndio? Ametoka Haruna Hakizima na Fadhili Niyonzima. Si ndio? Burundi sasa hivi kuna Godfather, Saido Ntibazonkiza.
Saido Ntibazonkiza.
Alikuja pia hapa Laudit Mavugo akafanya vizuri. Umeelewa? Kwa hata huko wanatoka wachezaji wazuri.
Hivi Mavugo unaweza kusema alifanya vizuri?
Yes, alifanya vizuri. Yes. Laudit Mavugo alifanya vizuri akiwa na wekundu wa Msimbazi Simba.
Sasa.
Takwimu zake zinamfanya aonekane alifanya vizuri.
Sawa.
Yes.
Kikubwa zaidi ambacho labda watu wengi wanajiuliza kuhusiana na swala zima la Onana, ni moja ya mchezaji mzuri. Nimejaribu kufuatilia interview za waandishi wa habari kutokea nchini Rwanda, wanasema ni mchezaji mzuri, lakini na leo hii asubuhi nilikuwa nasikiliza moja ya kipindi cha radio, alikuwa wanamfanyia interview kocha ambaye ni raia wa Rwanda aliyewahi kupita Simba, Masudi Juma Irambona. Anasema ni mchezaji mzuri, lakini ana kitu kwamba anapokuwa na mpira, lakini anapokosa mpira si mchezaji ambaye anaweza kurudi kwenye nafasi haraka kwenye kukaba. Hilo la kwanza. La pili kwamba amesema kwamba mwalimu akimuongezea atakuwa mzuri zaidi. Cha pili ni injury pro
Yeah. Kwenye mchezaji yote mzuri kuna advantage na disadvantage.
na disadvantage, yeah.
Yaani mchezaji yote duniani, yani yoyote yule, awe ni Messi awe ni Ronaldo. Tukianza kuchambua madhaifu ya Messi, kila mmoja atajua Messi anakaba?
Kabi.
Hakabi. Ronaldo anakaba?
Kabi.
Lakini ni mzuri, si ndio? No.
Ndio hiyo anasema akiwa na mali.
Yes, yani akiwa na mali ataonekana the best.
Yes.
Lakini timu inapohitaji kukaba, hawezi kukaba. Ndio wachezaji wazuri wako hivyo. Mafundi sio wakabaji.
Yeye anataka mali afanye yake.
Mafundi wa mpira. Niwekee mali nikuonyeshe Chama anakaba.
Chama kabi, ya chama tena.
Chama anakaba. Aziz Ki anakaba.
Na lazima ufuate mfumo wa chama.
Aziz Ki anakaba.
Kabi.
Mayele anakaba.
Sasa at least. At least.
Nakuuliza Mayele anakaba?
At least.
Hiyo at least maana yake nini?
Anakaba.
Anakaba.
Anarudi kwenye nafasi.
Wanakutazama.
Nimegomba kusema at least. Sasa usinichongee.
Wanakutazama hapa.
Wewe ndio unataka kunichongea sasa.
Ndio maana nakwambia kwamba
Wewe unanichongea.
mchezaji mzuri yoyote, si ndio? Hawezi kukosa weakness. Kama Willy Essomba Onana amefanya wonders akiwa Rayon Sport na alikuwa anakumbwa na injury. Vipi akiwa hana injury?
Balaa, balaa.
Tujiulize, unajua unapozungumza vitu lazima uzungumze pia kwenye uhalisia.
Ndio.
Kama alikuwa anakumbwa na injury, si ndio? Amefunga mabao 16. Sawa. Vipi akiwa perfect, amekamilika? Yaani hapati injury, hapati mgagasiko wa mwili, yuko fit. Anakuwaje kwenye ligi? Maana atakuwa ni hatari zaidi. Si ndio? Maana licha kuwa na injury, kuwa na mapungufu yake, si ndio? Lakini ametoka most valuable player kwenye ligi kuu ya Rwanda. Ametoka top scorer kwenye ligi kuu ya Rwanda. Maana ni kwamba ana kitu cha extra. That's why Masudi Juma Irambona amesema kwamba kama kocha akimuongezea kitu atakuwa the best.
Kitu ya atakuwa mzuri zaidi. Kwa hiyo ni kazi ya Robertinho sasa.
Nitakupa mfano. Ilkay Gundogan wakati yuko Borussia Dortmund alikuwa ni injury prone. Yaani leo anapona, kesho ameumia.
Sana.
Ni the same na nyota mwingine amebaki pale pale.
Hivyo kama hivyo unaweza kusema labda Owen Hargreaves ambao lakini alishindwa kupambana na kwenda mbali zaidi.
Yes. Owen tangu alivunjika tu mguu tayari kama mimi na mpira sitaki tena hii balaa mimi.
Basi. Kwa sababu kuna mechi moja Ferguson kampa nafasi dakika chache katika paja, shughuli ikawa imeisha.
Unielewa? Shughuli imeisha. Kwa sababu gani? Wachezaji wengine majeraha yanawaathiri sana. Sasa Ilkay Gundogan ambaye tumemtaja, si ndio? Ametoka Borussia Dortmund ni injury prone. Sir Alex Ferguson anataka kumsajili, akakataa kwa sababu ya majeraha yake. Lakini leo hii alimchukua Pep Guardiola, amempa UEFA Champions League, amempa ligi kuu, amempa na FA, maana amechukua treble akiwa na Manchester City.
UEFA Champions League. Yes. Na kaondoka kaenda Barcelona.
Lakini huyu huyu Xavi kamchukua tena, kampeleka kule, maana kuna kitu potential. Sasa kama angekuwa hapati injury, maana yake Ilkay Gundogan sasa hivi tulikuwa tunazungumzia wale wachezaji ambao wanaweza kuwania Ballon d'Or.
Sawa sawa, Peter Passion shikilia hapo hapo. Na tukiwa bado katika viunga vya wekundu wa Msimbazi Simba, tutazame sasa leo Simba wana jambo lao. Wana jambo gani? Huyu hapa meneja habari wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba, Ahmed Ali, akizungumzia jambo lao la hii leo.